해외에서 왔거나 또 각 나라로 돌아가는 우리 전도자들은 꼭 기억해야 됩니다.
Wainjilisti ambao mmetoka nje ya nchi na wale ambao mtaondoka, ni lazima mkumbuke kitu hichi.
예. 왜 계속 기도하고 예배를 하라 하는지 아는 겁니다.
Kwa nini tunaambiana tuombe bila kukoma na kufanya ibada?
예, 우리의 생각은 어느 날 성취가 되게 돼 있습니다.
Mawazo yetu ipo siku moja ambapo yatatimilika. Ndiyo maana
그냥 예사로 생각하는데 여러분들이 이 언약적인 생각이 딱 없으면 어느 날 그게 성취되면요 무너지기 시작해요.
tunachukulia kama jambo la kawaida, lakini tusipokuwa na mawazo ya kiagano, siku moja utimilifu unatokea na mtu ataanguka.
그 101세 된 장로님 기도하는 거 보셨죠?
Umeona maombi ya huyu mzee wa kanisa mwenye miaka 101.
이제 이분은 옛날부터 그 말씀 흐름에 딱 그게 돼 있어요.
Huyu mtu tangu zamani alikuwa na hali ya kushika mkondo wa neno la Mungu.
지금 그 100세 넘었는데 메시지 적는데 보면요, 뚫어지게 적는 분이 그분이에요.
Sasa hivi umri wake umezidi miaka 100, lakini ukiangalia anavyoandika ujumbe wa neno la Mungu, anaandika kwa undani kabisa, haandiki tu kirahisi.
그냥 적는 게 아니라니까요. 뭔가를 다 뚫어지게 이렇게 해요.
Anaandika kwa umakini na kwa usahihi kabisa, na pia ana afya na hapotezi message.
건강해요. 그리고 메시지를 안 놓쳐요. 그날도 또 보니까 이 금방 자기 건강 호흡 기도 이렇게 하는 그 얘기를 벌써 듣고 자기들 각인된 거란
Na kuna siku nikaona anafanya maombi ya kupumua kwa kina, mara baada ya kusikia ule ujumbe amepata uchapaji huo.
말이에요. 100세가 넘었는데도 전혀 건강 지장 없이 움직이는 거예요.
Ingawa miaka 100 imemzidi, lakini anatembea bila kuwa na changamoto yoyote ya kiafya.
우리가 나이가 많이 들어가지고 제정신도 하나도 없고 뭐 그냥 뭐 우왕좌왕하고 이러면 본인도 힘들고 남도 힘들어요.
Sisi tukizeeka, tusipokuwa na nguvu, tukianza kuyumba kushoto na kulia, sisi tunakuwa na mazingira magumu, na hata watu ambao wametuzunguka wanakuwa na mazingira magumu.
그렇죠? 그래서 여러분의 생각이 망대가 돼요.
Kwa hiyo mawazo yenu yanakuwa ngome,
그게 보좌에 연결이 돼요.
alafu yanaunganishwa na kiti cha enzi cha Mungu.
어떤 사람은 그게 언약이 아니기 때문에 흑암 쪽으로 지옥으로 연결이 돼요.
Sababu kuna mwingine ngome yake sio agano, inakwenda kwenye giza, inakwenda kwenye jehanamu.
이게 엄청난 걸로 감당할 수 없을 만큼 일어나요.
Na ile jambo linatokea kwa ukubwa katika kiwango mtu hawezi kustahimili.
예를 들어 보겠습니다.
Nitakupa mfano.
50년, 60년 전에 이 우리나라 이 좀 지도자들이 생각을 잘못한 거예요.
Miaka ya 50 na 60 hivi viongozi wa taifa letu walikuwa na mawazo ambayo sio sahihi.
뭘 잘못했냐면은 아이를 많이 낳으면 안 된다라고 생각을 해요.
Walikosea kitu gani? Wakafikiria haifai watu wazae watoto wengi.
그 참 진짜 잘 위험한 생각인데 아이를 너무 많이 낳으면 안 돼.
Ni mawazo ya hatari, waliwaambia watu wasizae watoto wengi.
이게 이제 지도자들의 생각이란 말이에요.
Hayo yalikuwa mawazo ya viongozi wetu.
그러니까 계속 교육을 시키는 거예요.
Wakawapa watu elimu hiyo bila kukoma.
내가 초등학교 때 내가 애 낳습니까?
Wakati wa shule ya msingi mimi ningeweza kuzaa mtoto?
내 초등학교 때 벽에 붙어있다, 학교 벽에.
Walibandika kwenye shule zetu za msingi ukutani mambo hayo.
뭐라고 붙였냐?
Walibandika nini?
아들, 딸 구분 말고 둘만 낳으라고.
Zaidi ya watoto wawili tu bila kujalisha ni wa kike au wa kiume.
그래 이게 말이에요. 몇십 년이 지나고
Kwa makumi ya miaka yakawa yamepita.
지금 봇물 터듯이 터진 거예요.
Sasa hivi mambo yamelipuka sasa, na hawawezi kustahimili.
감당이 안 돼요. 이거 교육시키고 회복시키는데 한참 걸려요.
Kwenye kuwarejesha watu kielimu inachukua muda mrefu.
지금 전국적으로 시골은 물론이고 지방에 초등학교 문 닫기 시작해요.
Sasa hivi nchi nzima, sio tu vijijini, shule za msingi zimeanza kufunga milango.
심각한 문제.
Ni tatizo kali sana.
그리고 우리가 나라를 위해 기도해야 되는 게 사상이잖아요. 사상.
Na pia tuna jambo la kwamba kwa ajili ya taifa letu, jambo la fikra, itikadi za taifa.
이게 어느 날 그릇이 차면요, 큰 사고로 바뀌어요.
Siku moja hizi zikijaa kwenye chombo, matukio makubwa yanatokea.
정말 사람들이 영의 세계를 모르기 때문에 함부로 행동을 하는데 우리 사상 이게 두 개가 우리나라 지금 싸우고 있잖아요. 이게 어느 날 양쪽이 그릇이 가득 찼을 때는 대형 사고 나요.
Kwa sababu watu hawajui ulimwengu wa kiroho na hizi itikadi za nchi yetu ziko pande mbili. Siku zikijaa, ajali kubwa, matukio makubwa yanaweza kutokea.
그 증거, 역사적으로 일어났던 전쟁이 다 그래요.
Ushuhuda wake, vita vyote vimesababishwa na hali hizo.
이상한 일이 벌어져.
Mambo ya ajabu yanatokea.
갑자기 자고 일어나서 어느 날 히틀러가 사람 죽이고 이런 게 한 게 아닙니다.
Hitler hakulala tunakuamka ghafla na kuamua kuua wale watu.
오랫동안에 자기 뭔가 사상이 이게 이제 자라오다가 터진 거예요.
Alikuwa na fikra na itikadi zake ndani ya moyo na mawazo yake kwa muda mrefu sana. Siku moja ikalipuka na akaamua kuua wale watu.
말씀 성취가 그냥 아닙니다.
Ndio maana hata utimilifu wa neno la Mungu hautokei tu kirahisi.
매일 24라 이 말은 여러분의 하나님의 말씀이 여러분에게 망대가 되어져서요, 보좌로 연결될 때 감당 못하는 일이 벌어져요.
Maana kuwa na makini kwa neno la Mungu masaa 24 ni kuwa na ngome, alafu kwenda kwenye kiti cha Mungu, alafu mambo ambayo hayazuiliki wakati ule hutokea.
어느 날 요게벳 같은 사람들, 이런 사람들이 기도가 성취되기 시작한 거예요.
Siku moja watu kama Yokebedi maombi yao yakaanza kupata utimilifu.
그러니까 애굽이 도저히 감당할 수 없는 일이 터지는 거예요.
Ndio maana jambo ambalo Misri ilishindwa kulistahimili likalipuka kule.
그걸 말씀 성취라고 보는 사람은 거의 없거든요.
Hakukuwepo na watu ambao walidhani ule ni utimilifu wa neno la Mungu.
그러니까 말씀을 믿는 사람 통해 일어난 건데 말씀 안 믿는 사람은 말씀 들어도 잘 머리 담지도 않아요.
Ile jambo lilitokea kwa watu ambao walikuwa wanaamini neno la Mungu, lakini wale ambao walikuwa wanaamini neno la Mungu hata kwenye vichwa vyao walikuwa hawaweki mambo yale.
그러니 큰 응답이 와버리면 감당도 안 돼.
Ndio maana majibu makubwa yakitokea mtu anashindwa kustahimili.
감당이 안 돼가지고 광야에서 헤매다 죽은 사람들이 대부분입니다.
Asilimia kubwa ya watu kwa sababu walishindwa kustahimili kule jangwani, wakatangatanga, wakafa jangwani.
그러나 그 말씀이 성취된 걸 아는 사람들은 언약을 붙잡은 거예요.
Lakini wale ambao walikuwa wamekamata neno la Mungu, utimilifu ukaweza kutokea.
예, 그 사람들을 통해서 가나안이 정복된 겁니다.
Na kupitia wale watu wakaweza kuingia Kanaani.
꼭 기억해요.
Lazima tukumbuke
여러분이 하는 기도, 생각, 사상, 말씀 이 부분들이 전부 망대가 돼요.
maombi na fikra zote ambazo mnazo zinakwenda kuwa ngome.
그냥 언약 없이만 적당적당 살면요, 어느 날 그게 또 망대가 돼가지고 내가 그냥 완전히 허물어져 버려요.
Ukiishi tu kirahisi bila kuwa na agano, hiyo hali ya kutokuwa na agano inakuja kuwa ngome, alafu inakuja kuanguka mara siku moja.
예, 특히 저는요, 나이 들어갈수록 더 제대로 기도해야 된다고 생각하거든요.
Hasa mimi nafikiria lazima mtu aombe kwa usahihi zaidi kadiri umri wake unavyokwenda mbele.
그 장로님처럼요, 나이 들수록 더 언약 잡으려고.
Kama huyu mzee wa kanisa, kadiri umri wako unavyokwenda, unavyozeeka, kamata agano zaidi.
그래서 가지고 우리 어린 렘넌트들을 넘대하는데 기도하러 나오셨단 말이에요.
Ndio maana amekuja kwenye WRC hii kwa ajili ya kuombea hawa remnant wetu wadogo.
오늘 여러분이 붙잡아야 될 부분이 영원한 성전을 지어야 돼요.
Eneo la ninyi kulikamata leo ni kujenga hekalu la milele, si ndio?
그렇죠? 영원한 것을 지속할 성전이다.
Hekalu ambalo linaweza kuendelea milele hata milele.
그래서 렘넌트들은 이번에 꼭 기억해야 됩니다.
Kwa remnant ninyi kipindi hichi lazima mkumbuke kitu hichi.
성도님도 지금부터 하셔야 돼요. 망대가 되도록 하셔야 된다니까요.
Hata washirika ninyi mfanye hivi ili jambo hili liweze kuwa ngome kwenu.
그리스도께서 모든 걸 완성하시고
Kristo aliyekamilisha mambo yote.
감람산에서 메시지를 준 겁니다.
Mara baada ya Kristo kukamilisha mambo yote, alitoa message pale mlima wa Mizeituni.
그것도 확실히 하기 위해서 40일 동안 준 겁니다.
Na sio tu kwa urahisi, aliongea kwa siku 40 ili kuwajulisha kwa uhakika kabisa.
그렇죠?
Si ndio?
어떤 걸 줬는가 하니까
Aliwapatia kitu gani?
보좌에 대한 망대, 이걸 메시지를 준 거예요.
Ngome inayohusu kiti cha enzi cha Mungu. Aliwapatia message hii.
너희들이 망대야, 망대.
Ninyi ni ngome ninyi.
그걸 가지고 세계로 가는 거야.
Nendeni na kitu hicho kwenye ulimwengu huko nje.
여정.
Safari.
이게 아무도 바꿀 수 없는 이정표를 세우는 거예요.
Muimarishe hii safari ambayo hakuna mtu yote ambaye anaweza kuibadilisha.
이걸 예수님이 말씀합니다.
Yesu alieleza kitu hichi.
그런데 이거를 계속 기도하다 보면 뭐가 나와요.
Lakini ukiomba kwenye ile eneo bila kukoma, kuna kitu fulani kinatokea.
얼마나 좋으냐. 아침에는 내가 모든 걸 회복해야 될 거 아닙니까?
Ni nzuri namna gani?
누리고요.
Asubuhi napaswa kurejesha vitu vyote, nifurahie jambo hili.
낮에 힘든 거 많아요. 축복을 확인해야 돼요. 그렇죠. 그거 누리는 거죠.
Mchana yako magumu mengi, ni hakika hizo baraka niweze kufurahia.
밤에는 한목에 만드는 것이 아닙니다. 만들어집니다. 300%가 만들어져요.
Usiku siwezi kutengeneza mara moja mimi mwenyewe, vinatengenezeka vyenyewe, niweze kutengeneza 300%.
렘넌트들은 이걸 가지고 저는 하다 보니까 7개씩 만들어진 거예요.
Remnant, mfanye kitu hichi. Mimi katikati ya kufanya nilipata vitu 7 7 7.
예, 꼭 제 따라 안 해도 되고 제가 받은 응답인 거예요.
Sio lazima ufuate kama mimi ninavyofanya, ni majibu ambayo mimi nimeyapata.
그냥 증인으로 서기 위해서 말한 거지 그대로 할 필요는 없어요.
Nimekueleza kwa sababu mimi ni shahidi, lakini sio lazima ufanye kama mimi ninavyofanya.
예, 분명한 거는 파수꾼의 망대가 있어요.
Lakini kitu cha uhakika, mlinzi lazima awe na ngome.
그런데 우리 이거는 희한한 망대, 세계 복음화를 하는 움직이는 망대라는.
Lakini ngome yetu hii ni ajabu, ni ngome inayotembea ya kufanya uinjilishaji wa dunia.
그리고 곳곳에다가 그런 망대를 또 세운단 말이에요. 이정.
Tutaimarisha hizo ngome mahali mahali, tunaita mbao za mwelekeo.
이러다 보면 렘넌트의 학업에 여러분의 직업에 뭐가 오느냐 한 개 딱 오는 게 있습니다.
Kuna kitu kimoja wakati kinatokea kwenye masomo ya Remnant na kwenye kazi zenu ninyi.
예수님이 말씀한 게 하나 딱 와요.
Kuna kimoja ambacho Yesu alikizungumza kinatokea hapa.
말씀 속에서 오직이 보입니다.
Utaona pekee ndani ya neno la Mungu.
그럼 끝난 겁니다.
Inakuwa imekwisha.
이게 보여야 돼요.
Unapaswa kuona kitu hicho.
저는 40년 전에 이게 보였어요.
Mimi niliona kitu hichi miaka 40 iliyopita.
교인들은 기도할 줄 모른다. 교회는 전도할 줄 모른다. 확실히 확인했어요.
Kanisa na washirika hawajui kuomba, hawezi kufanya uinjilisti. Niliweza kuona na kuhakiki kwa uhakika kabisa.
그리고 그걸 붙잡은 겁니다.
Nikakamata kitu hicho.
그러면 렘넌트에게 중요한 게 와요.
Basi wakati ule kwa Remnant kuna vitu vya muhimu vinatokea.
뭐가 오죠?
Kitu gani kinatokea?
이게 온다는 거예요.
Hii inatokea.
이게 말씀 성취예요.
Huu ndio utimilifu wa neno la Mungu.
이게 300%예요.
300%.
오직이 되니까 유일성은 저절로 되잖아요.
Hii ikitokea upekee si unatokea wenyewe tu.
그러면 다른 사람 못하는 걸 하게 돼.
Utafanya kitu ambacho watu wengine hawawezi kufanya.
재창조.
Uumbaji mpya.
이거 하루아침에 한 거 아니고요. 우리 수십 명의 장로님들, 주의 종들이 모여서 기도 속에서 우리가 나온 전도운동이에요.
Hizi ni harakati za uinjilisti ambazo hazijatokea ndani ya siku moja. Namba ya watu na wainjilisti wameweza kuleta mambo haya.
그래서 이걸 보고 렘 보고 말씀 성취, 말씀 300%.
Kitu tunaita utimilifu wa neno la Mungu, 300% ya neno la Mungu.
예, 이걸 계속 기도하고 있으면 항상 내가 느끼게 돼.
Nikiendelea kuomba kwenye hili eneo, kuna kitu ambacho ninakihisi wakati wote.
아, 하나님이 나와 함께 하시는구나.
Kumbe Mungu yuko pamoja na mimi.
이것보다 행복한 게 없잖아요.
Si hakuna kitu chenye furaha zaidi ya hichi.
내 학업 속에 내 산업에 하나님이 임마누엘로 역사하시는.
Kumbe Mungu yuko nami kwenye masomo yangu na kwenye kazi yangu kwa Emanueli.
지난 모든 것들이 전부 하나님의 계획이었고
Mambo yote yaliyopita nyuma yangu kumbe yalikuwa ni mapenzi ya Mungu.
이게 보인다는 거예요.
Utaweza kuona kitu hichi.
이렇게 되지 뿌리면 여러분은 기도를 누리고 있는 거예요.
Ukifikia hapo utakuwa unafurahia maombi maana yake.
렘넌트들은 하루에 아침에 5분만 해도 될 건데 그걸 안 한다는 거예요.
Remnant kwa siku asubuhi dakika 5 tu unaweza kufanya, lakini hamfanyi kitu hicho.
저는 시간 정하는 게 내게는 힘들어요.
Mimi kwangu kuamua muda fulani maalum ni ngumu.
제 성격이 그런가 봐요.
Tabia yangu inaonekana iko hivyo.
시간 딱 정하고 이게 잘 안 돼, 저는.
Siwezi kuamua muda fulani mahususi.
그럼 저는 눈 뜨면 여러분 만날 때까지 계속하는 거예요.
Na mimi nikifungua tu macho yangu mpaka ninapokutana na ninyi naendelea kufanya mambo haya bila kukoma.
기도를 이걸 계속하는 거예요.
Maombi nafanya kwa haya bila kukoma.
그러면 여러분의 산업에요 반드시 300%가 나옵니다.
Wakati ule kwenye biashara zenu na kazi zenu lazima 300% inatokea.
렘넌트는 학업을 준비하는데 빌 게이츠처럼 300% 보여.
Remnant tunaandaa masomo utaona 300% kama Bill Gates.
이렇게 안 되면 여러분 진짜 사는 게 고생입니다.
Hapo isipowezekanika kuishi kwenu kutakuwa kugumu.
공부 어떻게 해야 되지?
Nitasomaje?
취직 어떻게 해야 되지?
Nitapataje ajira?
어떻게 해야 되지?
Nifanyeje?
내가 살아있는 게 고통이라.
Hali tu ya mimi kuishi ni mateso kwangu.
나는 우리 부모님에서 그걸 봤거든요.
Mimi niliona kitu hicho kwa wazazi wangu, kuishi kwao kulikuwa ni mateso tu.
사는 게 고통이야. 내 교회 다니면서 어른들 봤고 저 사는 게 고통이라.
Nimeona
신앙생활 하는 저 자체가 고통이에요.
watu wazima kanisani wakiishi, hali ya kuishi tu ni mateso kwao.
아닙니까?
Je, haiko hivyo?
저는 확실히 깨달아졌던 거예요.
Mimi niligundua kwa uhakika kabisa.
저게 고통이에요. 사는 저게.
Kuishi namna hiyo tu ni mateso kwao.
맨날 돈도 없어.
Kila siku hata pesa hakuna.
어떡합니까? 세계선교로.
Utafanyaje umisheni wa dunia?
이렇게 다 놓쳐버린 거예요.
Tunajikuta tunapoteza mambo yote haya namna hiyo.
300.
300%.
이때 뭐가 나옵니까?
Wakati huu kitu gani hutokea?
아, 이 축복은 누려야 된다, 안 누려야 된다가 아닙니다.
Hizi baraka sio za kufurahia au kutokufurahia. Ni always, wakati wote.
Always.
Si ndio?
그렇죠? 그게 맞잖아요.
Si kweli?
이거 항상 나와 함께,
Na muda wote yuko pamoja na mimi.
그리고 나와 많은 사람과 세상을 힐링해야 돼.
Alafu aniponye mimi na watu ambao nakutana nao kwenye ulimwengu.
내일부터는 PKMK 수련회인데 PKMK에게 준 단어입니다.
Kwanza kesho tutakuwa na mafunzo ya watoto wachungaji na wamishonari. Hili ni jina ambalo nimewapa kwenye hayo mafunzo yao.
PKMK가 우리 단체 이름을 넘어서 Always with를 해라.
Watoto wachungaji na missionary waliniambia niwape jina la mafunzo yao, nikawaambia iwe always with healing.
이는 힐링입니다. 이게 300%.
Hii ni 300%.
그러면요, 여러분이 기도를 계속할 때 어떤 일이 벌어지는지.
Basi mnapoendelea kuomba mambo gani huwa yanatokea?
보좌에 연결돼요.
Mambo yanaunganishwa na kiti cha enzi cha Mungu.
Eternal.
Eternal.
그래서 내가 노래를 계속 하라고 자꾸 강조하는 겁니다.
Ndio maana nasisitiza wakati wote watu waimbe nyimbo.
Throne, 아니지, heavenly, throne, eternal.
Throne, heavenly, alafu throne, alafu eternal.
우리 할머니에게 미안한데 외국인이기 때문에 내가 지금 영어를
Samahani kina bibi, kwa sababu kuna watu kutoka nje ya nchi, ndio maana naandika hivi.
이해를 하시고.
Naomba mnielewe ambao muelewe Kiingereza.
근데 우리 권사님들은 영감으로 다 캐치해요.
Lakini hao mashemasi wanapata kila kitu katika ulimwengu wa roho. Wanaelewa.
그러면 진짜 응답받는 사람은 언제 해야 됩니까? 이런 게 없어요.
Anayepata majibu huwa hawazi nifanye wakati gani, si ndio?
그렇죠? 진짜 기도하는 사람은 어떻게 기도해야 됩니까? 어디서 해야 됩니까? 이런 게 없다. 그건 기도를 모르는 사람이에요.
Mwenye maombi ya kweli huwa hawazi niombe vipi na niombe wakati gani. Ambaye anawaza hivyo hajui maombi huyo.
렘넌트와 영적 황제의 시간이 24, 25 영원입니다.
Muda wa remnant na mfalme wa kiroho ni masaa 24, 25 na umilele. Si ndio?
그렇죠? 이게 돼야 됩니다.
Inapaswa kuwa hivyo.
이게 되면서 성전은 두 가지입니다.
Wakati hii linatokea, hekalu ni aina mbili.
성전을 짓기 전에 교회 회복부터 해요.
Kabla ya kujenga hekalu lazima tupate urejesho wa kanisa, si ndio?
그렇죠? 교회 회복이 돼야 교회당 회복이 되는 거예요.
Lazima kanisa lirejeshwe, ndipo eneo la kanisa litarejeshwa.
우리가 교회고 여러분이 교회인데 이게 회복돼야 성전이 제대로 되는 거예요.
Mimi na wewe ni kanisa, sisi tukirejeshwa basi hekalu litakuwa kwa usahihi.
그러면 교회 회복 이전에 그리스도께 주신 게 있어요.
Kuna kitu ambacho Kristo ametupatia sisi kabla ya urejesho wa kanisa.
자, 만날 때마다 할 수 있도록 준 게 있다니까요.
Kuna kitu ambacho ametupatia cha kufanya kila tunapokutana na watu.
처음 주신 거. 그게 뭡니까?
Kitu gani hicho?
미션 주시잖아요.
Alitupatia mission.
그래서 장로님들과 앞으로 중요한 일꾼 세울 때 다른 거 필요 없습니다. 이 미션이 내게 맞나 말이에요.
Kwa tunaposimika viongozi wa muhimu na wazee wa kanisa, tusiangalie kitu kingine. Je, mission hii ni ya kwangu kweli au la?
포럼해야 돼요.
Ndipo tuwe na forum.
유대인이 성인식 할 때, 아, 나는 앞으로 이런 게 되겠습니다. 나는 이렇게 하겠습니다. 그렇게 해라. 아, 그게 아닙니다.
Wayahudi wanaposimikana huwa wafanye mimi nafanya hivi au kule mbele nitakuwa hivi kirahisi. Hapana.
전문인들 모아놓고 검토를 받는 거예요.
Wanaita wataalamu, wanakaguliwa.
그 전문인 볼 때 니 아니야 하면 아닌 거예요.
Mtaalamu akisema wewe sio hivyo, sio mission yako hiyo, basi inakuwa sio.
야, 니는 맞아 하면 맞는 거예요.
Akisema ni ndio kweli, basi inakuwa hivyo kwako.
그게 성인식이에요.
Hiyo ndio sikukuu ya kusimika watu wazima.
이러니 우리가 지는 거예요. 유대인들 이길 수가 없어요.
Ndio maana tunashindwa na tuwezi kuwashinda Wayahudi sisi. Lazima tuwe na forum.
포럼해야 돼요. 그리고 뭡니까?
Alafu kitu gani?
포럼하고 난 뒤에 목사님도 알고 다른 사람도 알고, 아, 이게 내 미션이야. 확정해.
Mara baada ya forum, mchungaji na watu wengine wafahamu, alafu niweze kuhakiki.
Confirm이 돼야 돼.
Lazima ni confirm, ni hakiki.
이걸 초대교회 한 거예요.
Kanisa la kwanza walifanya hivi.
수없이 많은 중직자를 세우는데 이런 귀중한 사람들에게 이 귀중한 거 하나도 하지도 않고 그냥.
Tunaimarisha watu wengi na viongozi wa kanisa wengi wa muhimu, alafu hawafahamu misheni zao, wanakuwepo kuwepo tu.
근데 이 축복을 안 누리니까 성도들이 대부분이 교회 안에 자기 위치와 자리가 없으면 아무것도 못해요.
Kwa sababu watu hawafurahii hizi baraka. Kama mtu hana nafasi kanisani, anakosa kufanya kitu chochote kanisani.
이거부터 해야 돼요. 자리가 주어진 거는 거기 내가 증인으로 가는 것이지 증인으로 헌신하는 것이지 자리 때문에 내가 있는 건 아니란 말이에요.
Mimi kupewa nafasi ni kwenda pale kama shahidi na sio kwamba eti nikikosa nafasi nashindwa kufanya mambo haya. Hapana.
우리 교회 안에 장로님들이 어떤 분이 전혀 자기 위치 자리 없어도 괜찮아요. 왜냐? 이거 누리고요.
Kuna mzee wa kanisa mmoja kanisani kwetu alisema hata hahitaji kuwa na nafasi kwa sababu anafurahia vitu hivi.
그리고 완전히요. 아, 그 미션을 정했을 때는 축제가 일어나요.
Wakati mission ya mtu imeamuriwa, lazima sherehe festival itokee.
초대교회는 그랬다 이 말이에요.
Kanisa la kwanza walifanya hivyo.
이걸 예수님이 40일 동안 하신 거예요.
Na Yesu alifanya kitu hichi kwa siku 40.
그러니 응답될 수밖에.
Ndio maana majibu yalikuwa hayana budi bali kutokea.
그래서 성전 회복 이전에 교회 회복부터 해요.
Kwa hiyo lazima tufanye urejesho wa kanisa kabla ya kufanya urejesho wa hekalu.
이거 하고 난 뒤에 이제 결론이 성전 회복.
Mara baada ya hapo, hitimisho ni urejesho wa hekalu.
그렇죠.
Si ndio?
모여야 됩니다.
Lazima tuone kitu hicho, lazima tuwe na eneo.
모이는 장소 있어야 됩니다.
Ndio maana
자, 이렇게 되니까 가장 먼저 일어난 게 뭡니까?
kitu gani cha kwanza hapa kinatokea mara baada ya kufikia hapo?
정말 이 미션이 완전히 회복돼 버린 거예요.
Misheni hii inarejeshwa kabisa kikamilifu.
어떤 일이 벌어졌습니까?
Jambo gani lilitokea hapa?
오로지 기도 힘써.
Walidumu katika kusali na kuomba tu.
이 말은 이제 끝났다 이게. 나는 이거 못해.
Maana yake ilikuwa imekwisha, mimi nitafanya kitu hichi tu sasa hivi.
이렇게 된 거예요. 아, 그거 뭐 다른 거 죽음이다, 뭐 그런 거 필요 없어. 관계없어.
Hayo mengine sio kufa na nini, sihitaji.
아, 여기는 모이면 죽을 건데, 아유, 그거 상관없어.
Ukusanyika hapa, mbona utakufa? Hakuna shida.
이 정도로 미션이 확실해요.
Lazima tupate misheni zetu katika kiwango na uhakika huo.
당연히 응답 오지.
Majibu yanakuja bila wasiwasi wakati huu.
최고의 응답.
Majibu makubwa kuliko yote.
오순절 날이 이미 이르매
Siku ya Pentekoste ilipowadia,
유월절, 오순절, 수장절의 축복이 동시에 임한 거예요.
baraka za Pasaka za Pentekoste na mavuno zikatokea kwa wakati mmoja.
이때 다민족이 몰려든 게 눈이 보인다.
Wakati ule wakaanza kuona watu kutoka mataifa mbali kukusanyika kwao mbele ya macho yao.
이때 하나님께서는 미래를 확실하게 보여줬죠.
Mungu pale akawaonyesha mbele wakati ujao kwa uhakika kabisa.
렘넌트는 말씀만 붙잡아도 돼요. 지금 응답 안 받아도 돼요. 너희 자녀들은 예언할 것이요.
Mkamate neno la Mungu sasa mpate majibu sasa hivi. Watoto wenu watatabiri
젊은이는 환상을 보며 늙은이는 꿈을 꾸리라.
na vijana wataona maono na wazee wenu wataota ndoto.
그렇습니다.
Ndivyo ilivyo hapa.
미래를 쫙 보여요.
Wakaona mambo ya mbele.
이것부터 해봐.
Lazima kurejesha kitu hichi kwanza.
만약에요, 해외에서 온 선교사님들 이분들이 이 축복이 안 누려지면 평생 고생해요.
Kama watu kutoka nje ya nchi wa missionary hamtafurahia kitu hichi, basi mtateseka maisha yenu yote.
평생. 응답이 너무 많이 하고 고생하는 게 괜찮은데 너무 안 하고 고생.
Ingekuwa ni nzuri uteseke kwa sababu ya majibu mengi, lakini utateseka kwa sababu hauna majibu.
이때
Wakati huu
3,000 제자예요.
wanafunzi 3,000 wakainuka.
이 말은 숫자가 아닙니다. 도저히 이렇게 할 수가 없잖아요. 그런데 3,000 제자 일어나.
Maana maneno haya sio namba, ni kwamba ikatokea jambo ambalo lisingewezekanika.
저는 여기에 처음 올 때부터 믿었습니다. 왜냐? 이런 제자 일어난다고 믿었어요.
Mimi tangu mwanzo nilikuja hapa niliamini kwamba wanafunzi wa aina hii wanakwenda kuinuka.
그래서 뭐 용기가 아니고 우리의 사명이 다른 사람 와야 돼. 그래서 이 정도의 이 장소 아니고 안 돼요.
Ndio maana sio kwa sababu ni ujasiri, sababu niliamini kwamba watu wanapaswa kuja kwa kiwango hichi, tukatengeneza eneo la namna hii.
그 애들을 위해 기도했어요. 그 한국에 조금 법적이 하는데 제가 얘기한 게 아니에요. 본인이 제게 물었어요.
Kuna mtoto anaitwa Eddie ambaye ana shida moja hivi ya kisheria. Yeye mimi sikumuuliza, lakini alikuja kuniambia yeye mwenyewe,
목사님, 나는 이렇게 이렇게 해서 돈을 벌 건데 세계 복음을 위해서 뭘 하면 좋겠습니까?
mchungaji, mimi nitatengeneza pesa namna hii na hii, lakini nitafanyaje uinjilishaji wa dunia?
제가 우리에 관한 얘기 잘 안 하거든요. 진짜 니 하고 싶냐? 내 말 듣겠냐? 이랬어요.
Nikamwambia mara nyingi mimi siongee mambo yetu, lakini je, utaweza kusikia ambacho nitakuambia? Utasikia maneno yangu?
하겠다더라.
Akaniambia ndio, nitafanya.
그럼 딴 데 필요 없어.
Nikamwambia basi uhitaji kitu kingine,
부산에 3시대 열 기념관 만들 거야. 거기 헌신해.
tutatengeneza pale jengo na mahali pa kumbukumbu ya misimu mitatu, jitolee hapo.
그러고 2, 3, 7, 5천 보낼 장소 하나 있습니다. 그거는 미국 사람들.
Lazima tuwe na sehemu ya kuwatuma kwenye mataifa 700 na 5,000, itakuwa Marekani hiyo.
잘 영적인 눈을 잘 뜨고 해야 됩니다. 그러면 이 응답이 보이잖아요. 여러분 지금까지 한 고생들이 전부 그게 응답이 발판이 된단 말이에요.
Lazima tufungue macho yetu, ndipo tutaweza kuona majibu. Mambo yote ambayo sasa hivi tumeyafanya yamekuwa sakafu, mambo yenu yote ya nyuma.
예배가 회복되기 시작.
Ibada inaanza kurejeshwa.
교회의 목적은 예배입니다.
Lengo la ibada, lengo la kanisa ni ibada.
그게 2장 42절.
Mstari wa 42 sura ya pili.
사도의 가르침을 따라.
Kwa kufuata mafundisho ya mitume.
뭡니까?
Maana yake nini?
하나님의 말씀 아닙니까?
Si neno la Mungu, neno la Mungu.
사도에게 배우는 게 아니죠. 하나님의 말씀 흐름을 따라.
Hawakujifunza neno la mitume, walifuata mkondo wa neno la Mungu.
그게 이 최고 중요한 거거든요.
Hicho ni kitu cha muhimu kuliko vyote.
교제하며 이랬습니다.
Wakawa na ushirika.
이게 굉장히 중요해요.
Hichi ni kitu cha muhimu.
제가 정말로 구원과 복음 전도 축복을 아니까요. 이 장로님들을 쳐다볼 때요. 저는 너무 귀중하게 보여.
Mara baada ya kufahamu Injili, wokovu na hata umisheni, nilipotazama hawa wazee wa kanisa nikawatazama kwa umuhimu sana.
진짜. 렘넌트를 볼 때는 아, 이걸 생을 걸어야 돼.
Nilipoangalia Remnant nikawaza nitoe maisha yangu kwa ajili yao.
심지어 못난 렘넌트에게도 희망이 보여요.
Mwisho wa siku nikaona hata tumaini kwa Remnant ambao hawako vizuri.
그렇습니다.
Ndivyo ilivyo.
아무리 능력이 없는 나이가 든 기성세대를 할지라도 그 사람 속에는 하나님의 비밀이 있어요.
Nikaona hata siri za Mungu ndani ya watu wenye umri mkubwa ambao hawana kitu chochote, ambao umri umewaendea, kwa kuwa na ushirika.
교제하며. 오늘 이걸 잘 못하고 있거든요.
Sisi tunashindwa kufanya kitu hichi vizuri kwa kuumega mkate na kuumega mkate.
떡을 떼며. 이게요. 떡을 떼 이 말이 성찬이란 말이죠.
Kuumega mkate maana yake walishiriki meza ya Bwana.
빵 얘기했어요.
Mkate ulielezewa hapa.
이게 구원입니다.
Huu ni wokovu.
그러면서 그냥이 아닙니다.
Lakini haiko hivyo tu.
기도에 전혀 힘쓰네.
Walidumu katika kuomba.
같은 말이죠.
Maneno haya yanafanana.
오로지 힘쓰네.
Walidumu katika kuomba tu pekee.
오직 같은 말이에요.
Maana yake ni hiyo.
그 말은 다른 거는 필요 없다는 이런 똥고집이 아닙니다.
Sio kuwa na ukaidi kwamba vingine hatuvihitaji, hapana.
이걸 알아야 된다는 걸 알아요.
Walifahamu kwamba lazima kwa kitu hicho mambo mengine yataenda.
이 능력이 아니고는 나를 살릴 수도 없고 세계를 살릴 수도 없다.
Walifahamu kwamba mbali na uwezo huu siwezi kujiokoa mimi na hata siwezi kuuokoa ulimwengu.
이거부터 해보겠습니다.
Lazima turejeshe kitu hichi kwanza.
드디어 여러분이 헌신하고 헌금하고 하는 게 뭡니까?
Mwishoni, kitu gani ambacho mnajitolea nacho na sadaka zenu ni kitu gani?
이 드리는 게 이게 뭡니까?
Vitu ambavyo viko huku ndani ni nini?
이게 빛의 경제가 돼요.
Huu ni uchumi wa nuru, si ndio?
그렇죠? 오늘 나왔잖아요.
Leo tumeona hapa
자기들이 뭐 가진 거 내고 하는 이게 빛의 경제로 바뀌어.
walivyokuwa navyo vyote walivitoa vikageuzwa na kuwa uchumi wa nuru.
이게 완전히 세계 살리는 선교 경제로 바뀌어.
Huu ukawa uchumi wa misheni wa kuokoa huu ulimwengu,
이게 렘넌트 경제로 바뀌어.
ukawa uchumi wa remnant.
꼭 그 믿음으로 하셔야 돼요.
Lazima tufanye kwa imani hiyo.
여러분이 교회 드리는 헌금 이게 빛의 경제.
Sadaka ambazo tunatoa hapa kanisani ni sadaka za uchumi wa nuru.
이번에도 여러분이 참여하는 바람에 외국에 어려움 당하는 사람들이 많이 왔어요.
Hata kipindi hicho wakati nyinyi mnahudhuria hapa, wamekuja kutoka nje ya nchi watu wenye mazingira magumu sana.
여기서도 보니까 좀 수준이 있겠지. 어떤 사람은 너무 뭐 이렇게 은혜 받고 간다 이런 사람도 있고.
Wamekuja hapa, kuna watu ambao wana viwango vyao na wamesema tutarudi kwa neema hii.
어떤 내가 본 중에 제일 희망 있는 분인데 이 지도자는 좀 젊은 사람인데 충격을 먹고 돌아가.
Lakini kuna kijana mmoja amekuja hapa kama kiongozi, amepata neema na amepata mshtuko na amerudi nao.
내가 우리나라 가서 뭐 해야 될 거냐.
Mimi nitakwenda kufanya nini nikirudi kwenye nchi yangu?
모든 정치인들에게 글 보내고요. 자기가 가서 보고하겠다.
Akasema atarudi nyumbani kwao, atawaandikia wanasiasa wote maandishi, atawaandikia barua na kutoa ripoti.
한국에 와서 놀라운 하나님의 역사를 봤다.
Nimeenda Korea, nimeona kazi za Mungu za kustaajabu.
그분들이 다 오래 신앙생활 한 분들이에요.
Hawa wameishi maisha kimani kwa muda mrefu.
여러분이 드린 헌신, 헌금이 이렇게 변해요.
Ndio maana mabadiliko haya yanatokea kupitia kujitoa kwenu na sadaka zenu.
그러면 성전 건축은 왜 합니까?
Basi kama nilivyo, kwa nini tunafanya ujenzi wa hekalu?
삼시대 열 시설이 있어요.
Lazima tuwe na mazingira ya kufungua misimu mitatu.
이제 많은 다민족이 오고 렘넌트들이 오고 전 세계 치유받을 사람들이 모여들 수 있는 성전이 필요해요.
Sasa hivi hekalu la kuwapatia watu uponyaji wengi kutoka duniani watakao kuja, remnant na watu wa mataifa mbalimbali.
아이들이 와서 마음껏 놀고 마음껏 대화하고 마음껏 기도할 수 있는, 자기를 찾을 수 있는, 길을 찾을 수 있는 이런 게 있어야 돼요.
Tuna eneo ambalo watoto watakuja, watacheza kama wanavyotaka, watamwomba Mungu, watafahamu njia zao na watapata uhakika na watajipata.
드디어 전 세계를 살리는 묵상 시대를 열어야 돼요.
Lazima tufungue msimu wa tafakari takatifu wa kuokoa huu ulimwengu wote mwishowe.
이것도 중요합니다.
Hichi ni cha muhimu zaidi.
지금 어느 날 이게 말씀이 차게 되면요, 감당 못할 일이 벌어져요.
Siku moja neno la Mungu likijaa sawasawa, jambo ambalo hatuwezi kustahimili linakwenda kutokea.
계시록 8장 3절 5절.
Ufunuo 8:3-5.
보좌에 여러분의 기도가 차게 되면 그때부터 역사가 시작.
Maombi yenu yakijaa kwenye kiti cha Mungu pale mbele zake, kuanzia wakati ule kazi za Mungu huanza kutokea.
여러분의 기도가 하나도 땅에 떨어지지 않고 여기 다 쌓이는 것을 하나님이 보여줬어요.
Mungu atuonyesha maombi yetu hata moja hayapotei, yote yamejazwa na kuwekwa mbele zake pale.
요한에게 보여줬단 말이에요.
Mungu alituonyesha kupitia Yohana.
그게 요한계시록 8장 3절 5절에 나와요.
Ufunuo wa Yohana 8:3-5.
그래서 여기 앉아있는 이 시간이 엄청난 걸 지금 망대가 서는 시간이에요.
Ndio maana muda ambao tumekaa hapa ni muda mkubwa kutengeneza ngome zetu kubwa.
이 축복은 아무도 막을 수 없어요.
Hakuna yeyote wa kuzuia baraka hizi kwetu.
그게 역사의 증거입니다. 이게 성취되는 날 막을 수 없어요.
Huu ni ushuhuda wa historia hii, na siku zilipotimilika hakuna aliyeweza kuzuia.
대로를 지금 수축하고 있는
Muda huu tunatengeneza barabara kuu.
그리고 여기서 우리는 중요한 준비를 하는 겁니다.
Na sisi tunafanya maandalizi ya muhimu kwenye hili eneo hapa.
이미 하나님께서 역사하실 겁니다.
Tayari Mungu atakwenda kufanya kazi.
모세가 아무것도 없기 때문에 지팡이 하나 들고 나갔는데 하나님은 지팡이에 역사하셨어요.
Ingawa Musa hakuwa na kitu, alikuwa na fimbo, lakini Mungu alifanya kazi na Musa kupitia ile fimbo yake.
초대교회가 아무것도 없이 시작했지만 세계를 정복했어요.
Ingawa kanisa la kwanza walianza bila kuwa na chochote, lakini walikwenda kuushinda ulimwengu.
오늘 이 망대 언약을 잡으시라.
Leo kamata agano hili la ngome.
기도하겠습니다.
Tuombe.
24의 축복을 누리게 해주옵시며
Sasa Mungu, tufurahie baraka zako masaa 24.
25 하나님 나라 이루어짐을 확인하게 하옵소서.
Mungu, tuhakiki utimilifu wa ufalme wako masaa 25.
영원한 작품을 남기는 증인이 되게 하옵소서.
Mungu, tuwe mashahidi wa kubakiza masterpiece yako ya milele hata milele.
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amina.